Sema nimenyamaza, si swala la kusema unanyamaza afu unatafakari. Akaya kibibilia, yani tafakari ya kibibilia ni kusema kwa kinywa. Joshua chapter 1 verse 8. Ukisoma pale utaona si kama tunaweza tukasomewa Joshua 1 verse 8. Joshua 1 verse 8. So tafakari ya mwamini sio kichwani, si ile ya kichwani. Naweza kutusomea?
Joshua 1 mstari wa 8 sema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Yes. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
bali yatafakari maneno yake
bali yatafakari maneno yake. Tafakari ni neno hakaa, ehe.
mchana na usiku,
Ni mchana na usiku, ehe.
Upate kuangalia kutenda sawasawa
Upate kuangalia kutenda sawa sawa.
na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Yes. So kuna kufanikisha njia kwa sababu kuna kutafakari, ehe.
Sema kisha ndipo utakapostawi sana.
Kuna kustawi katika kutafakari, ehe. Amen. So kutafakari kichwani sio ile vile inazungumzia hapa. Kutafakari kinywani ndio kutakuwa na kustawi kwa mwamini. Kutakuwa na kustawi kwa mwamini. Unaweka maneno kwenye kinywa chako kila siku, unatamka, unajisemesha vile ambavyo uko, unasema kila vile Mungu alivyo na kila ambacho Mungu anafanya ndani yako kupitia Kristo. Amen. Glory to God. So hofu, tulisema hofu inasababisha watu wengi wasipate matokeo. Hofu husababisha watu wengi wasipate matokeo kwa sababu ya hofu. Kwa sababu ya hofu. So kuwa jasiri. Kuwa jasiri. Kuwa jasiri ni mtaji katika ulimwengu huu. Kukuwa jasiri ni mtaji katika ulimwengu huu. Kukuwa jasiri ni mtaji mkubwa. Kuwa katika yani katika ulimwengu ambao upo unahitaji ujasiri. Ndio ufanikishe mambo kweli. Ndio ufanikishe mambo. Na pia jua kuna Roho Mtakatifu ako ndani yako pia. Glory to God. Kunaye Roho Mtakatifu ndani yako. So mtu jasiri hufanya mambo makubwa zaidi ya kuliko mtu ambaye amejaa hofu. Glory to God. Mtu jasiri hufanya mambo makubwa kuliko mtu ambaye ana hofu. So kuna watu tumesema kwamba kuna watu wako kwenye wako kwa sababu waliogopa kusema no. Tumezungumzia kuhusu mahali pa kusema no, sema no. Mahali pa kusema yes, sema yes. Usibebwe na upepo kwa sababu ya hofu. Glory to God. Mahali pa kusema no, unasema hapa no. Glory to Jesus. So kuna watu wako kwenye wao kwa sababu ya waliogopa kusema nini? No. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtu anasema nisipokuwa kwenye hili kanisa, sasa siku yangu ya kufa kutakuwaje? So anatafuta kanisa lina watu wengi, kanisa ambalo wanachanga vizuri, kanisa ambalo akifa anaweza pelekwa nyumbani. So anaogopa mpaka siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe. So muamini katika Kristo haogopi kufa. Haleluya. Ambao unaogopa kufa. Ha? Sikufa ni faida. Lakini pia usikubali kufa kama hujafanya nini? Usikubali kufa mapema mapema, ni aibu. Tunaita kifo cha aibu. Glory to God. Usikubali kufa kifo cha aibu. Kaa, pika miaka mizuri, shipa miaka yako kama Tauti. Anasema alishipa miaka. Haleluya. So usiondoke mapema. Kitu cha kwanza tumesema kwamba kitu cha kwanza ambacho uwepo wa Mungu unakupa ni kukuhakikishia kwamba mimi niko pamoja nawe. So Mungu anakuhakikishia kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Kwa nini Mungu anasema niko pamoja na wewe? Anaondoa hofu, anaondoa mashaka ndani yako, anaondoa kutokuamini. Manake anakupa hakikisho kwamba niko pamoja na wewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na pia mnakumbuka penye maji umetusomea John chapter 14 inasema kwamba msifadhaike. Haleluya. Ila hali ya kufadhaika ni kwa sababu Yesu anaenda, so wanafadhaika kwamba sasa watapaki lonely, watapaki bila kiongozi. So anawaambia kwamba msiwe na hofu, msifadhaike.
Naenda tu kuandaa makao na rudi kuwachukua muwe pamoja nami. Haleluya. Ama nawaleta kwangu. Glory to God. So Yesu anamaanisha kwamba nisipoenda basi nyinyi nanyi hamtapata amani. Nisipoenda hamtapata usalama wa milele. Unless tu niende ndio mpate makao. Glory to God. Mpate kuishi mahali ambapo ni pa milele. So anapoenda anawatia moyo kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. Maana alijua wanaanza kuna maswali, sasa kuna kuwaje, Bwana wetu anaenda kufa, so anaenda kutuacha. So alikuwa na maswali kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuwa mhubiri wa Injili usipende kitu kinaitwa sifa. Haleluya. Ama mhubiri wa Mungu asipende sifa. Asipende kitu kinaitwa sifa. Usipende kushangiliwa. Mhubiri wa Mungu usipende kushangiliwa. Kama utapenda kushangiliwa maanake hautaenda mbali. Mhubiri anayependa mashangilio huwa haendi mbali. Mhubiri anayependa sifa haendi mbali. Maana atajikuta anatumikia wanadamu. Glory to God. Badala kumtumikia Mungu. Usipende kupikiwa makofi. Haleluya. Usipende kupikiwa makofi. Usipende sifa za kijinga kijinga tu. Wakati mwingine unapewa sifa hata si vile ulivyo. Wanakupea sifa nje ya vile ulivyo. Hapo wewe unafurahia. Usipende sifa za kijinga kijinga, si ndio? Yeah. Sasa wakati mwingine ukisikia nikisema tunamuita mtumishi wa Bwana hapa aje kufundisha na tunakosa kupiga makofi, usianze kuhukumika moyoni. Hallelujah. Glory to God. Amen, amen. Kuna chumbe mbili nimekuwa nazo kwa watu hapa, ndoto mbili. Mmoja nilimuelezea, mmoja sijamwambia. So nitaisema tu lakini sitataja mtu. Niliona mtu mmoja hapa, Biblia yake alikuwa amechora chora ndani hivi hivi, kukwarusa kwarusa hivi. Vile mahali penye pamesomwa na kwarusa mistari mistari. Alafu akawa kama amejibujibu maswali humo ndani ameandika. Kuna sehemu moja ameandika maswali, kama anajibu maswali huko ndani ya Biblia. So nikaona nikimwambia asifanye hivyo. So nilimuelezea atafakari. Na mwingine nimeota pia tunaomba na yeye alikuwa anachukua notes. So jambo hilo pia nikasikia moyo wangu ukiwa hujapendezwa. Tunaomba ya ombi lakini anaandika. Tafakari. Amen. Glory to God. Tafakari. So Biblia si tunajua neno la Mungu, si ndio? Sauti ya Mungu iko ndani. So iwezi kuwa physical. Hallelujah. Iwezi kuwa physical kuandika physical. So tafakari kwa nini Mungu hakukubaliana na kuandika andika kwa Biblia na ikawa imejibiwa. Kuna sehemu nyingine ameandika kama kujibu maswali. Na mwingine watu wanaomba na yeye ndio huyo kabisa anachukua notes. Na mimi ndio nilikuwa naongoza maombi yale. Na alikuwa na busy, ako busy anachukua notes, so hakuwa anaomba. Kuna wakati mwingine tulisema tukisema tunasimama tunasimama zote, si ndio? Tunakuwa in one accord, si ndio? Glory to God. Watu wanaomba, wewe unaombea kitu tofauti. So unakuwa uko nje ya mkutano. Ndio unaomba, lakini kama tunaomba, wacha nisikiza kwa makini, please. Kama kiongozi anasema tunaombea kitu fulani, wewe wacha kujikuwa bora zaidi ati unaombea kitu kingine tofauti ya maongozi pale. Maana Roho Mtakatifu anakuwa yuko pale kwa ajili ya kutenda kila ambacho kiongozi ameelekeza. So Roho wa Mungu hawezi kuwa kiongozi anasema tunaongoza, ama for example tuimbe ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Na wewe unasema kitu kani kitani huko tu mundani, ni wewe naimba hapa kiongozi, na wewe huku chini huku unasema kitu kani kitani te. Watu wewe huoni kabisa huwa hamtakuwa mko pamoja. Si kweli? Mtakuwa mna amuingiani kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Ni vizuri wakati tuko kanisani, kama kila kinasemwa pale mbele tunakuwekwa pale wote kuparticipate. Mungu anajua uko na hitaji. Wewe tii maelekezo kwanza. Si tumesema kusikia sauti ya Mungu si shida. So kutii ndio. So badala ya ndio una mzigo kwa ajili ya kitu fulani na kiongozi hajakusia hicho kitu, amewapeleka kwingine. So kwa unataka kuniambia Roho wa Mungu hajui? Anajua. Haleluya. Aha.
Oh, kuna kitu nilisikia jana mtumishi mmoja wa Mungu akisema, alisema ikiwa tumekusanyika pamoja na sote tukubaliane kwa jambo moja katika maombi, alisema kwamba tunaweza tukatengeneza mto ama flow ya mto ambayo sisi wote tunaweza tukaogelea ndani yake.
Yes. Yeah.
Na so alitumia hiyo maneno kuelezea kwamba kuna mtembeo wa roho ambao tunaweza tukatengeneza na huo mtembeo sisi wote tukaushiriki ikiwa sisi wote tutashirikiana pamoja kwa moyo mmoja.
Yes. So maana yake si atakusa mahitaji yako. Hilo hitaji ulikuwa unasema alichaombewa, hatakusa. Huu mto utakuwa una flow kila mahali, si ni kweli? So nafikia si umefundishika. So tunakuwa in one accord. Praise the name of living God. Bwana Yesu asifiwe. Number 1 tumesema ni maandiko matakatifu, ushahidi wa ndani, kutafakari neno. Number 4, maombi. Maombi. Kuomba ni mtembeo katika mapenzi ya Mungu ulimwenguni humu. Maombi ama kuomba ni kutembea katika mapenzi ya Mungu ulimwenguni. Mwamini asiyeomba anatembea nje na mapenzi ya Mungu au mpango wa Mungu. So mwamini anahitaji kupatikana kwenye eneo la maombi kama vile ambavyo mtumishi Pastor Otieno amesema tuko na maombi siku ya Thursday kwa ajili ya kuombea event ama tukio ambalo naenda kulifanya on Sunday. Tunahitaji kama uko free unaweza ukakuwepo. Hallelujah. Tukuweko Saturday hapa kwa ajili ya kuombea event ama kila ambacho tutafanya on Sunday, si ni kweli? Sasa kama uko free na huwezi kuja, unakwepa kikundi cha maombi, so utakuwa una shida. Hallelujah. So unahitaji usikwepe makundi ya maombi, kuwa mjasiri kupatikana kwenye maombi. Hallelujah. Number 5 tulisema ushirika. Ushirika na watakatifu. Msiwache kukutanika. Ushirika na watakatifu, fellowship. Fellowship. Kuna sauti ya Mungu ambayo hupatikana ukiwa katikati ya waamini. Kuna sauti ya Mungu hupatikana ukiwa katikati ya waamini. Kuna sauti ya Mungu hupatikana ukiwa katikati ya waamini. Waamini wenzako. So ukikosa kuja kwenye mkutano wa waamini, kuna mambo unakosa, kuna mambo una miss. So kama mwamini amekaliwa na Roho wa Mungu, kuna sauti ya Mungu ndani yake tayari. So tunapokutanika, mwamini huyo hufanyika sauti ya Mungu kwako. Kama vile mama amesema, tushikane mikono tuombe. Ombea mwenzako, anafanyika sauti ya Mungu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hali ya kushikana mikono nitawafundisha kitu kimoja ambacho huwa hatufanyi. Ukiambia watu washikane mikono, make sure keyboard haimbi. So keyboard inyamaze, alafu kila mtu asikie kila mwingine anasema, si ndio? So sidhani kama hiyo kelele itatusaidia wakati umesema tushikane mikono. Maana nataka kujua unaombaje. So kuna kuomba na kufasiri, si ndio? Sasa nitasikiaje fasiri wakati kuna kelele ama wakati keyboard? So tukisema shikaneni mikono, make sure keyboard chini. So nataka kila mtu aseme na mwingine. So you speak in tongues and then you interpret. Hallelujah. Unasema kwa lugha alafu una interpret kwa maisha ya mwingine. Hiyo that is the message. Kama utaomba tu kwa lugha na usiinterpret, inamfaidi. Hataelewa ulikuwa unamwombea nini, si ni kweli? Ndio umeomba ni sawa, lakini sasa sikiza. Tulisema Kutafsiri ni kwa sababu ya nani? Ya mwingine, si ndio? So kama uko peke yako una haja ya kufasiri? Hauna haja. So tukisema tushikane mikono na unaomba kwa lugha, alafu ukose kufasiri. So hiyo inanifaiti nini? Oh, tuko hapo kweli. Tuko nyumbani. Tushikane mikono la kapra o teke bra. So tunaomba tunamaliza amen. Biblia siko wazi pale na iko loud. Tunasema huyu mtu ataelewaje ulichosema? Wewe umesema amen kwa lugha, watu watajuaje ulikuwa unamshukuru Mungu? So ku make sure kwamba nia yangu imeelewa ulichokisema, sema kwa lugha alafu ongeza interpretation ili nijue kwamba ulikuwa unaniombea, na hiyo interpretation ndio kunichenga mimi, ndio kunifariji mimi, si ni kweli? Ndio kunifanya niwe imara, ndio kunifanya niendelee zaidi. Tuko pamoja? Nafikiri ndio maana ya kushikana mkono, si kushikana na tunaomba kwa lugha, keyboard inapigwa. Na pia sikiza, wakati unasema watu washikane mikono, usiseme wakati ambapo unaongeza uko kwenye maombi, ye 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 ye, watu washikane mikono wawili, ye ye ye. No. Kuwa mtaratibu. Just listen hata wewe, alafu waambie, tulisa watu, waambie kwamba watu wawe in two groups, watu wawili wawili ama three, watu watatu watatu. Wakati kuo kimya. Maana kuna wakati ukisema continuously, mkeni akiwemo katikati yenu hataelewa mnachokisema. Ndio unaona wengine wameshikana mikono, wengine hawajashikana mikono. Imekaa sawa? Oi, tuko nyumbani. Unajua ukipea mtu maelekezo wakati uko mbio, huwa anachukulia si maelekezo, yani anakosa kuyachukulia maanani. Lakini nikisema kwamba haya, ningependa watu wawili wawili washikane mkono na mmoja aseme na mwingine, aseme kwenye maisha ya mwingine. We know we speak in tongues and then we interpret the tongues. Amen. Glory to God. So nafikiria hiyo imekaa sawa. Glory to Jesus. So kuna sauti ambayo huwa tunapata pia tukiwa katika makusanyiko ya pamoja. Glory to God. So kuna sauti tunapata. So kama mwamini amekaliwa na Roho, manake kuna sauti ya Mungu ndani yake. Ndio maana siku uliamini Injili ni mwamini aliongea na wewe. Ama sio hivyo? Siku uliamini Injili ni mwamini, hata kama si mhubiri ni mwamini pia. Halo? Kuna mwamini alisema na wewe, alikuhudumia kwa neno la Mungu, ukasikia sauti na ukatii. Amen. So ushirika ni sauti ushirika ni zaidi ya mtu mmoja. Ushirika ni zaidi ya mtu mmoja. Tunaposema ushirika, si wewe peke yako unasema niko kwa ushirika na mwenzangu na uko peke yako. Ushirika ni zaidi ya mtu mmoja. Aidha kwenye chengo mahali ama kwenye mahali fulani au kwenye kikundi fulani. Vikundi vidogo vidogo, zile seli ni ushirika. Haleluya. Watu wawili, watu watatu, watu wanne, watu 10, watu 20, watu 30, watu 50 ni ushirika. Hata wawili pato ni ushirika. Amen. Glory to God. Unajua kwa sababu kuna sauti ya Mungu pale, mtahudumiana. Mnapokusanyika pamoja, hiyo inaitwa ushirika. Hata kama mko wangapi, hata kama mko wawili. Unaitwa, ona, tunapokuwa tumekusanyika, unaitwa ni ushirika wa Roho. Tunaita ushirika wa Roho. Watu wanapokuwa wamekusanyika, tunaita ushirika wa Roho. Ni ushirika pamoja na Roho Mtakatifu. Ni ushirika pamoja na Roho Mtakatifu. Maana yake katika ule umoja ambao watu wameweka pamoja, Roho anasema na watu. So, ushirika ambao tunakuwa tumeweka kwamba tunakutanika wakati fulani, tunakutanika siku fulani, Roho anakuweko pale kwa ajili ya kuhudumia watu kupitia watu. Tuko pamoja? Haleluya. So Roho anahudumia watu pia wakiwa mahali pamoja. Anatumia watu kuhudumia watu wengine. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni watu wako kwenye nyumba moja na wanatafakari neno la Mungu na wanaomba kwa sauti, wanaomba, sauti ya Mungu inakuweko pale. Watu wawili, watu watatu wamekusanyika kwenye nyumba mahali fulani, aidha nyumba ya mpendwa fulani, Wanatafakari neno la Mungu, wanaelewa tafakari ya muamini, alafu pia wanaomba. Sauti ya Mungu inakuweko pale. Sauti ya Mungu inakuweko pale. Kwa sababu watu wenye sauti ya Mungu hawakosi kushirikishana. Watu walio na sauti ya Mungu hawawezi kosa kushirikishana sauti ya Mungu. Hawawezi kosa kushirikishana neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Na watu wenye sauti ya Mungu wakiwa pamoja, watakuwa wanashirikishana neno la Mungu. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, unachambua neno la Mungu na mnapata clarity. Mnapata nuru katika maeneo fulani. Na hiyo inaitwa sauti ya Mungu. 1 Corinthians chapter 14:26. 1 Corinthians chapter 14:26. 1 Corinthians chapter 14:26.
Nasema hivi, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
So kila mtu anashare kile Mungu amempa. Unapokutanika pamoja, kila mtu anafanya nini? Anatoa kila ambacho Mungu ameweka ndani yake. Hebrews chapter 10 24 na 25. Hebrews chapter 10 24 na 25. Huu pia ni msisitizo juu ya makusanyiko. Hebrews 10 24 25.
Waibrania 10 mstari wa 24, tukaangaliane sisi kwa sisi
Tukaangaliana sisi kwa sisi. Tutaangaliana ukiwa nyumbani.
na kuhimizana katika upendo
Tunahimizana ukiwa nyumbani.
na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo, na kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
So kuna desturi ya wengine ambao wanapenda kukaa nyumbani. Hawapendi mikusanyiko, hawapendi kukusanyika. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So huu ni msisitizo juu ya makusanyiko ama juu ya kukusanyika. Kuna kuhimizana katika kazi nzuri. Tunapokuwa tumekutanika, kuna kuhimizana katika kazi nzuri. Hiyo tayari ni sauti ya Mungu. Tunapokuwa tunahimizana katika kazi nzuri ni sauti ya Mungu. Kuna kuonyana pia. Kuna kuonyana pia. Kwenye kuna kuhimizana, kuna kuonyana, kuna kuimarishana. Kwenye kuonyana, mfano mtu A anahudumu kwa mtu B. So mtu A, mtu anahudumu kwa mwingine. Tuko pamoja? Unakuwa una hudumu kwa mtu mwingine. Kuna kuimarishana watu wanapokuja pamoja. Kuna kuimarishana watu wanapokuja pamoja. Maana yake kuna mmoja anatoa na mwingine anapokea hilo jambo. Mmoja anatoa, anakuwa chombo cha kutoa na mwingine anakuwa chombo cha kupokea. So hiyo ni maongozi ya Roho tayari, maongozi ya Mungu. Haya, tuangalia mifano kadhaa. Matendo ya Mitume 13:1-2. 13:1 mpaka 2.
Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaheni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Sema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
So Hapa kuna ametaja neno manabii, si ndio? Si ndio? Kuna neno manabii. Utagundua unabii ulikuwepo. Anapotaja walikuwepo manabii, inaonyesha unabii ulikuwepo. Watu waliprophesy, watu walitoa unabii. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno manabii, utagundua unabii ulikuwepo. Watu walikuwa wananena kwa lugha na wanafasiri. Kulingana na Waefeso 4:11, akatoa, akatoa, akatoa. Akatoa wengine, akatoa wengine. So kulingana na Waefeso 4:11 inaonyesha kwamba watu wanakuwa wanafanya function, wana function katika unabii. Wengine wanafanya, yani mtu anakuwa amefunction katika ile eneo la prophetic, ananena kwa lugha na anafasiri, anahudumu kwa watu wengine. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Anahudumu kwa watu wengine na ni kwenye makusanyiko ya mahali. Bwana Yesu asifiwe. So kila kusanyiko ambalo kunakuwa na kunena kwa lugha na kufasiri, kunakuwa na unabii ama kunakuwa na manabii. Manabii wanakuweko pale kwa ajili ya kufasiri. Manabii wanakuweko ama kunakuweko na watu wana function katika eneo la unabii na wanajenga watu wengine, wanasema katika maisha yao. Kunakuwa na kunena kwa lugha na kufasiri. So sikia, kwenye Matendo ya Mitume 13:1 mpaka penye amesoma pale, anasema kulikuwa na manabii na walimu, si ndio? Alitaja walimu. Eh? Kulikuwa na manabii na walimu, si ndio? So kunaonyesha kwamba huu mkutano kulikuweko na mafundisho pia. Haleluya. Haikuwa tu wamekusanyika alafu akaanza kufasiri, yaani kutabiri. Kulikuweko na mafundisho. Maana kama kulikuweko na walimu, inaonyesha huo mkutano pia kulikuweko na mafundisho. Na kulikuweko na mafundisho na kukawa na supernatural, watu ku operate katika ulimwengu wa roho. Au kulikuwa na mafundisho na kukawa na mambo ya roho ama madhihirisho ya roho. Watu walijifunza ama kulikuweko na mafundisho yalikuwepo na pia wakaoperate katika ulimwengu wa roho. Glory to God. So mambo ya roho yalikuweko pale, ndio maana akatuambia manabii na walimu. Walimu kazi yao walikuwa wanafundisha na manabii wakatumika kwa ajili ya kutoa unabii katika mkutano ule, kuhudumiana. So hapa tunaona mfano wa kuhudumiana, walihudumiana, walihudumiana. So ukikaa nyumbani utahudumiwaje? Una shida, una jambo, una hali fulani unahitaji usaidiwe, utasaidiwa namna gani wakati umekaa kwa nyumba? Njoo kwenye mkutano ili upate kufikiwa, upate kuhudumiwa na wengine. Glory to God. So watu wangapi walihudumiwa kwenye huo mkutano? Wameandikwa wangapi? Ha? Barnaba na nani? Ndio walifanya nini? Walihudumiwa. So walifaitika kwenye huo mkutano. Haleluya. Walihudumiwa ambao si wametajwa pale, si ndio? Na wametajwa kwenye kundi la manabii na walimu. Ama mimi nataka usome Biblia yako. Kwani hao Barnaba na Sauli walikuwa nje ya manabii na walimu? Si walitajwa humo humo ndani? Hello? Barnaba na Sauli wametajwa humo humo ndani? Eh? Anasemaje?
Walikuwa kwenye hilo hilo kusanyiko ambalo ametaja kulikuwa na manabii na walimu. Haleluya. Kuna mahali tunaenda. So tunaweza tukakuwepo hapa, tukajifunza, tukanena kwa lugha na tukafasiri lugha katikati yetu. Watu wakaanza kuhudumiana. Tuko pamoja? Tukakuwepo, tukajifunza, tukanena kwa lugha, tukafasiri na watu wakaanza kuhudumiana. Glory to God. So watu wawili walikuwa pamoja, hao watu, ni mstari wa pili. Hebu soma mstari wa pili. Mstari wa pili.
Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada.
So inaonyesha walikuwa pamoja. Hiyo ndio nataka uone. Walikuwa mahali pamoja. Haleluya. So Roho Mtakatifu akasema. Walikuwa pamoja, Roho Mtakatifu akasema. Haleluya. Akasema. Maana sauti ya Mungu ilikuweko pale. So kwenye mkusanyiko wa waamini, sauti ya Mungu inafanya nini? Inakuweko pale. Hii inafaa ikufundishe.